Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2017, msanii Rayvanny kutoka nchini kwetu Tanzania alishiriki tuzo za BET katika kitengo cha Viewers Choice Best New International Artist, na alishiriki na wasanii wengine kutoka mataifa matano mbalimbali kama Canada, Australia, UK, South Korea na watu wengine, and akaibuka kuwa mshindi katika hizo tuzo mwaka 2017 na akapata ile tuzo ya BET. Once again, sasa hivi tumeona katika ukurasa wake Instagram ameshare video pamoja na picha akiwa katika studios za BET. I mean ni interview walikuwa na mhoji kwa sababu ni mtu wao, ashashiriki hizo tuzo na akashinda, so ni kumjulia tu hali kwamba anaendeleaje, anafanyaje mziki wake, mambo ni vipi kwenye mziki wake. Lakini so far Rayvanny amekuwa ni mtu wa mafanikio makubwa sana sasa hivi. Anatoa nyimbo nzuri zina hit sio tu hapa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, lakini pia anasifika kwa performance nzuri sana licha ya ushindani mkubwa sana ambao upo katika stage. Moja ya wasanii ambao audience yake inakubali sana performance ambazo anazifanya ni Rayvanny. So kwenye hiyo post ambayo anaonyesha kwamba yuko kwenye studio za BET, nimefuatilia comment and watu wanamsifia, wana appreciate kwamba Rayvanny anafanya kitu kizuri, na nikapata moja ya comment ikimkaribisha kwamba "Welcome my brother to Johannesburg" na bendera pale, alafu mwingine akacomment tena chini akasema "So bwana ujanani from Jamaica and the UK." So niambie na wewe kwenye comment unamkaribisha Rayvanny aje kwenye nchi gani huko uliko, Kenya, Uganda, Tanzania, Johannesburg, Jamaica au wapi huko ambapo unatamani Rayvanny awafikie. This is PMTV, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok kupitia jina la PMTV. Mimi naitwa Irene Faustin, napatikana Instagram kwa jina la Irene_Faustin. Stay tuned.